Niligongewa tu hivyo.
Ulipata jamaa?
Ah, si alimchukua akaenda kuishi naye kidogo, akakaa na huyo dem alafu akaachana pia.
Ngoja, mama alikutoka.
Mama alitoka roho safi.
Ulipata yani hayuko na kila kitu amechukua ama?
Ah, zi alitoka tu akaenda kukaa na huyo mwalimu.
Ehe.
Yeah.
Ukajua?
Kila mtu mtaani walijua, hadi Mokoro alijua hii story.
Ah, pole sana baba.
Hapo sawa Alibaba.
So unataka kumulika nani hapa? Mwalimu ama huyu mama?
Huyo mwalimu.
Haya, chukua microphone dadi. Mulika.
Oya, mwalimu Jumba, hii nakupasha tu manzee, chenye ulifanya kufanya fiti. Na ulikuwa unanifunza Raima, mi najua nakumbuka, but chenye ulifanya manzee kufanya kitu poa. Yeah. Hivyo tu.
Umemaliza.
Shamaliza Alibaba.
Pole sana. Unasema alikufunza Raima?
Alinifunza Raima huyo jamaa.
Yaani ni mwalimu wako.
Imagine.
Testi yake na yako mbona zinaendana? Eh?
Unajua mama alikuwa na shine bwana, alikuwa anamulika.
Eh.
Yeah.
Na huyu mwalimu mnakutana?
Huwa tunapatana naye, mimi namsalimia tu, sina beef.
Ah, mbona usimu hii mulika, mbona usimwambie hivi live?
Unajua Alibaba si wote ni wanaume bwana.
So kama amesikiza alafu akutafute mkae kwa meza.
Haina issue, pia mimi najitambua.
Eh?
Hawezi, hawezi, hawezi.
Kweli?
Ah, mimi Alibaba ni ukweli.
Sinajua hiki ni kituo cha Wakenya.
Iko sawa, acha niongee isikike bwana.
Haya, imekutoka sasa eh?
Ah, ishanitoka Alibaba, niko fiti.
Pole sana bro.
Bwana, shukrani mazee.
Haya. Hey. We. Eh, mwalimu. Ah. Wacheni sasa kugongeana. Mnaona sasa?